Naam, kama ni kwanza unatufuatilia Kismaty TV, sasa kusubscribe basi na kulike, lakini pia share na tufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwa ni Facebook pamoja na Instagram kama Kismaty TV. Jina langu mimi ni Mchele The Great. Ni follow Instagram pia kwa jina hili hapo, itakuwa ni poa sana. Sasa story ambayo nakusogezea muda huu ni story ya mshambuliaji wa Vipers Sports Club ambaye ni anaitwa Cesar Manzoki mwenye umri wa miaka 25. Alitoa tuzo 5 katika sherehe za ligi kuu ya Uganda 2021 2022. Alitoa mchezaji bora wa msimu, lakini pia alitoa mchezaji bora wa msimu kwa wachezaji, mshambuliaji wa msimu, lakini mchezaji wa msimu msaidizi na mfungaji bora wa msimu. Alifunga magoli 18 na assist 8 na pia aliteuliwa katika timu ya msimu. Kwa ndani kabisa, za ndani kabisa ni kwamba Simba Sport Club wako katika hatua za mwisho za kumalizana na winga huyu ambaye atakuja kuitumikia Simba Sport Club katika msimu ujao 2022 2023 akitokea katika hii klabu ya Vipers Sport Club ya Uganda. Lakini pia Simba Sport Club bosi mmoja yuko huko Uganda akifuatilia saini ya mchezaji huyu ili aweze kukamilisha kujiunga kwake. Ni striker ambaye anaonyesha rekodi yake ni ya juu sana kwa msimu huu ambao umeisha, amejinyakulia tuzo 5 peke yake. Hapo anaonyesha kiasi gani striker huyu ni hatari. Na kama Simba Sport Club itapata saini yake, basi itakuwa imeramba dume, kwa sababu itakuwa imetibu swala zima la striker pale katika klabu ya Simba Sport Club. Tumeona mastriker ambao wamekuwa nao msimu huu ni mastriker ambao wamekuwa butu, na tunaona Kibu Denis ambaye ni mshambuliaji ndo anaongoza magoli kwa Simba Sport Club akiwa na magoli 8, akifuatiwa na Meddie Kagere ambaye ana magoli 7. Lakini ni tofauti na mabosi wa Simba ambao walikuwa wanatarajia msimu 2020 na 21 ulipoisha, ilikuwa ni kwamba wamesajili vijana wadogo wadogo, kwa maana ya kwamba watakuja washe moto sana kwa msimu 2021 2022, ambapo walisajili kina Peter Banda, walisajili kina Duncan Nyoni Mosta ambao walikuja na tuliona ligi iliyoshinda na hawajafanya chochote kikubwa. Angalau Sakho ambaye bado anaonyesha kitu ambacho yupo nacho, tumeona katika mikono ya Matola ambaye ni kaimu kocha baada ya kocha aliyekuwepo kuondoka Franco. Tumeona amebadilisha namba ambayo alikuwa anacheza mwanzo, amemweka sehemu nyingine ambapo tunaona anakiwasha kweli kweli. Katika mechi mbili za mwisho zilizopita, tumeona Sakho amefunga katika mechi zote amefunga, na tumeona anaendelea kuwasha moto. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba baada ya Simba Sport Club kufanikiwa kumsajili mshambuliaji huyu, basi ligi ya 2022-2023 itakuwa ya moto sana, kwa sababu kila klabu itakuwa imesajili mchezaji ambaye inamtaka. Na kitu ambacho kipo ni kwamba kanuni za TFF ni kwamba kama mshindi wa kombe ama bingwa wa ligi kuu Tanzania bara atashinda tena kombe la FA ambalo tunajua Young Africans anaenda kucheza na Coastal Union ya Tanga. Kama atashinda basi atacheza na mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara ambaye ni Simba, kama msimu utaisha hivyo. Lakini kama Coastal Union itashinda kombe hilo, basi katika kombe la ngao ya Hisani, basi atakutana Yanga the Africans pamoja na Coastal Union ambaye atakuwa ni mshindi wa FA. Lakini kama Yanga the Africans itashinda, basi katika mechi hiyo ya ufunguzi ya ngao ya Hisani atakutana Yanga the Africans ambaye tayari ni bingwa na mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa hapo itakutanisha watani wa jadi. Labda Coastal Union inajitutumua ashinde mbele ya Yanga, achukue ile kombe la FA. Lakini Yanga akichukua tena, basi Yanga Africans atakutana na Simba Sport Club ambaye atakuwa ni mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Jina langu ni Mchele the Great, tukutane katika story nyingine wakati mwingine.